Maliza jina maarufu kabisa ya zoezi hili la kuhitimisha zoezi la porini la vijana hawa zaidi ya 2000 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia shule ya mafunzo ya kijeshi RTS Kangaiko, na hapa ni katika vilima vya Nadosaito wilayani Monduli mkoani Arusha. Kwa kutumia vifaru, mizinga pamoja na silaha nyingine ya kivita ikiwemo ndege vita pamoja na helikopta, vijana hawa wameonyesha umahiri mkubwa wa kumudu uwanja wa vita, na hii yote ikitoa message au ikituma ujumbe kwa raia wa Tanzania, mipaka yao, mali zao na wao wenyewe pamoja na rasilimali zote zilizopo katika ardhi ya Tanzania vipo salama.
Jeshi lisilokuwa na nidhamu sawasawa na mkusanyiko wa watu wahuni. Kwa hiyo ni matumaini ya mkuu wa majeshi, nadhimu mkuu na makamanda wote, ni matumaini ya mkuu wa nchi kwamba nyinyi mtakuwa askari bora mliofunzwa vizuri, ambao mtakuwa na mashirikiano makubwa na wananchi, kwa sababu ulinzi wa nchi hii kama ilivyotanguliwa kusemwa kwamba ni mkusanyiko wa vyombo vyote vya ulinzi na nini na usalama.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Ikitokea tatizo lolote, kuna bomu limetua ndani yenu kwenye kundi lenu, kila mmoja awe tayari kulalia bomu kuwaokoa wenzao. Kama ulikuwa na mawazo nijiunge na jeshi, niandikishwe kwa ajili ya mshahara, nimsaidie baba, nimsaidie mama, niwe na nini, hivyo vyote hivyo achana navyo. Wazi. Anza na ulinzi wa taifa, kwamba umeandikishwa jeshi uwe mlinzi wa nini? Kwa moyo wako wote uwe jeshini.
Kuwa mlinzi wa nchi ni uzalendo. Usipokuwa mzalendo huwezi kuwa mlinzi wa nchi. Mlinzi wa nchi ni kusacrifice maisha. Tega maisha yenu kukaa mipakani kwa ajili ya kuifanya nchi hii iwe salama, mkilinda wananchi wa nchi hii, mali zao, wala wasije kupata bugudha yoyote wala kushambuliwa na adui yoyote.
Muhakikishe kama walinzi wa taifa kushitukia kila kitu, kitu kizuri, kibaya, kikubwa au kidogo, unakishitukia. Usipanue domo kama la mamba unachekelea. Wewe mko mamia kadhaa hapa, alafu kitu kizuri kinakuja kwako tu. Ujiulize kwa nini? Uweke ulizo.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi.
Wanafunzi hawa walionyesha hamasa ya hali ya juu katika kujifunza na walionyesha moyo thabiti wa kujifunza, na waliweza kujifunza mambo mengi kwa vitendo, mambo ambayo yamewajenga kuweza kutekeleza majukumu yao katika mazingira yoyote yale. Nikuhakikishia afande kwamba wanafunzi hawa mimi mwenyewe nimeridhika, wameiva.
Kwa niaba ya afande mnadhimu mkuu natamka rasmi kwamba exercise Maliza intake ya 41/22 leo tarehe 16 Septemba 2022 limefungwa rasmi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.